Atawale, atawale tu, mwambie Yesu atawale, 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 mwambie Yesu atawale, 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 mwambie Yesu atawale. Oh, ah, haleluya. Oh, ah, haleluya. Ye Yesu atawale. Hello, habari ya kwako ambaye unanisikiliza sasa hivi. Nakwenda kushare na wewe kitabu cha Luka ile sura ya 9 mstari ule wa 11. Biblia inasema, hii ni ya Kiingereza, nitajaribu kuitafsiri. Anasema, and the people when they knew it followed him, and they received them and spake unto them of the kingdom of God, and they healed them that had need of healing. Hallelujah. Biblia inaeleza kabisa kwa Kiswahili kwamba na watu walipotambua walimfuata, na Yesu aliwapokea na akaongea nao akawaambia habari za ufalme wa mbinguni. Nasema na akawaponya wale wote walikuwa wenye uhitaji wa kuponywa. Ndugu yangu, nataka nikwambie nini pointi yangu hapa. Nasema kwamba watu walipotambua walimfuata. Wewe unapotambua kwamba mahali fulani kuna Yesu, nenda hapo mahali. Kisha ukishafika hapo mahali, unatakiwa ufundishwe habari za ufalme wa mbinguni na uwe na uhitaji moyoni wa kupokea uponyaji, naye Yesu atakuponya. Ukisikia sehemu wanaofundisha na wanaleta uponyaji, lakini mafundisho yao sio ufalme wa mbinguni, ni mambo mengine ya kutumia fahamu zao na akili zao na hekima zao na elimu zao. Hiyo sehemu achana nayo, hiyo sehemu haikufai. Ndio kuna uponyaji na kubali, lakini hawafundishi habari za ufalme wa mbinguni. Ikiwa ni hivyo, achana nayo. Lakini pakiwa na sehemu panafundishwa pana uponyaji, pana fundisho la ufalme wa mbinguni, hiyo sehemu kaa na usiondoke mpaka wakati wa kurudi kwake Bwana Yesu. Ile siku ambapo parapanda mawinguni itasikika kwenye masikio yetu na kufumba na kufumbua, tutakwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Overdale Shilo. Mungu nakubariki sana. Lula baba lekoskataya lebo mama lizo laboma. Haleluya, haleluya. Ah, oh. Haleluya, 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 haleluya. Lebo bobo liko sakatala baba. Nataka nikwambie kuna wakati mtu unakuwa na kiu ya maombi na unaomba sana. Wakati mwingine unakesha na kukesha kwa kuomba. Kukesha, Yesu alikesha mara nyingi. Sio kwamba alikesha rohoni, alikesha hivi kabisa na kesha usiku kucha akiomba Mungu, akiongea na Mungu, akisemezana na Bwana. Na katika the minimum time to pray, kuomba muda mchache, ni sali moja aliwaambia wanafunzi wake wakati akienda pale Golgotha kutufia msalabani, kutufia ili tupate msamaha wa dhambi. Akawaambia mmeshindwa kuomba hata lisali moja. Wakati wa changamoto kuomba at least 1 hour, lisali moja. Yesu alikesha siku ile, mtu wa Mungu. Kuna wakati unakuwa na kiu ya kuomba na unakesha, na kuna wakati mwana wa Mungu huwa unaamka usiku wa manane kwa ajili ya kuomba, lakini kiu ya kuomba haipo. Unajisikia uvivu, unajisikia mkavu, unajisikia umechoka. Ndugu yangu, ni wakati wa kubato. Huo ni wakati wa kupigana vita, kupambana. Omba kwa kujilazimisha, kwa kuwa hatuombi kwa sababu tuna muda ya kuomba, tunaomba kwa sababu ni wajibu sisi kuomba. Mungu akutie nguvu, mtu wa Mungu.
Kila siku omba. Njiani unakotembea hujui adui amekutegea mtego ni lini na saa ngapi. Omba, tengeneza njia yako ya siku, usizubae. Omba, lazimisha. Urabashakatalababa lebo sakatalababaye mante lebroskatarabrazize mando lebroskatarabrahaskataya lekoshakata rabroskatala mandire boskotoriando likasakataya rabashakatala boskoto rikosha.